Walimu 76,000. Madarasa ndio haya tumejenga 14,000. Ile mambo ya funding ya university nimenyorosha. Muliniambia niangalie mambo ya kilimo, kilimo na sukuma kusukuma, ili tuweze kupunguza gharama ya maisha. Pale muliniambia maneno ya matibabu, maneno ya matibabu ndio hii SHA mnaendelea kuzisajili, si ndio? Ama mliambia nifanye kazi gani? Si mliambia nifanye hiyo kazi na nipange ajira ya hawa vijana ama namna gani? Hapa nikiongea na nyinyi, hii stadium iko, hii stadium najenga hapa, kuna vijana pale 4,000 wanafanya kazi. Hapa mi najenga manyumba Nairobi hii, manyumba ambayo tunajenga Nairobi ni manyumba 30,000 kufikia saizi. Kwa hizo manyumba tuko na vijana 15,000 wanafanya kazi. Pale kwa Climate Works tuko na vijana 20,000 wanafanya kazi. Nitaongeza wengine 20,000 mwaka huu, na nitapanga hiyo maneno mpaka hawa vijana tuwapange vizuri na ajira. Nyinyi vijana mko tayari? Nimemwambia KJ hapa pia tupange maneno ya ICT hub kila ward. Nataka kujua ward ya Ngando kutakuwa na ICT hub wapi? Hawa vijana tuwafundishe mambo ya kompyuta, wafanye digital jobs, Kenya isonge mbele. Hiyo ndio kazi ya transformation ya Kenya ambayo nyinyi mlinipatia, na hiyo kazi nitafanya na bidii sana. Musina, kuna watu wananipimia pimia hewa hapo. Hata wajipange vizuri ama namna gani? Tuko pamoja Kanairo, tunaelewana? Mnataka tufanye kazi ama mnataka tufanye fitina? Si tufanye kazi? Na nimesema hivi, mimi kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Mimi sio rais wa pande hii ama pande ile, mimi ni rais ya Kenya mzima, na ndio nimesema tutaunganisha hawa Wakenya. Hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya ukabila. Kwanza nyinyi watu wa Nairobi ni ndugu moja, mnaishi kwa pamoja. Mimi nataka niwasihi tushirikiane. Ya muhimu sio kabila ya mtu, sio dini ya mtu. Ya muhimu ni vile tunaweza kupiga hatua kwa pamoja, watoto wetu wapate ajira, tupate chakula ya kutosha, watoto wetu wasome, tuwe na matibabu, Kenya isonge mbele. Nairobi tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuko pamoja? Kwa hivyo mwisho kabisa, mimi wakati nilikuwa hapa nilisema hivi, kwa sababu naona watoto wa hapa wengi.